We mama, umeshindwa kuwalea vijana wako hadi ananyemelea kwenye mageti ya watu. Umeshindwa kuwalea eh? Hivi we ni mama aina gani? Mtoto wako muokota makopo huyo anaweza kaa na hadhi ya kuwa na watu kama sisi eh? Eti
Basi samahani.
eh? Basi thamani ya nini? Samahani ya nini? Ingekuwa hiyo thamani ungewalea vizuri watoto wako wewe eh? Ungewalea kwa mapenzi yote, leo asingekuwa waokota makopo. Umenielewa?
Watoto wenyewe wamependana wenyewe huko, mapenzi yao wenyewe.
Mapenzi yao wao wenyewe wamejikubaliana, au ndio kutaka utajiri? Maana ndo tabia zenu nyinyi watu maskini maskini nyinyi, kunyemelea watoto wa kitajiri ili mpate manufaa. Sasa sikia, nakwambia mkanye huyo mtoto wako, tena umkanye aache kunyemelea watoto, la sivyo kitakachomkuta utaletewa maiti mlangoni kwako. Nadhani umenielewa. Tabia za watoto wa maskini ndio hivyo, kazi kugombania familia za kitajiri tu.
Karibu dada.
Asante mama Nsuri, mnaendeleaje hapa nyumbani?
Hatujambo, si nyinyi?
Basi uko kwema, hofu tu hapa.
Salama, tunashukuru Mungu.
Nashukuru kama wote wazima. Sasa mimi nimekuja na jambo langu moja tu ambayo hata nikikaa yani naliwazia kuhusu mwanao Mansuri. Mwanao Mansuri anamuumiza kweli mdogo wangu, yaani uko nyumbani hanywi maji, anachokifanya yeye ni Mansuri, anachokula yeye ni Mansuri. Kwa hiyo nikasema ngoja nije kwako mama Mansuri, nione unanisaidiaje.
Kwa kweli yule binti alikuja, nakuja na Mansuri, tulimuona, lakini tunachoogopa ni aibu jamani. Maisha tunayoishi haya sisi tofauti na nyinyi.
Hapana mama Mansuri, haya maisha ni kwa kila mtu, sio kwako tu. Yaani kikubwa tu watoto wamependana, tujue tunafanyaje.
Sawa, haina shida, nitajitahidi.
Mimi nitashukuru, nitashukuru sana kwa kweli.
Nitajitahidi.
Nahitaji sana tuwe ndugu, maana yule shoga yangu kule nyumbani
Lakini mazingira yenyewe kwa kweli
yaani hata usifikirie kuhusu mazingira.
ni kama kichekesho tu.
Usiseme hivyo bwana.
Vipi sasa mdogo wangu Jeni?
Ehe.
Mdogo Jeni, vipi sasa tukate hata kimoja?
Ah.
Mdogo Jeni.
Ah. Mbona aliwaliwa? Babake. Sasa hapa. Ah, shemeji. Shemeji. Poa vipi?
Yaani unapenda kushinda huku jamani.
Yaani mazingira haya ndo mazingira yangu nini ya utafutaji, yani cha msingi tu tumbo liweze kula. Si unajua?
Ila bado nimekuona shemeji yangu mzuri.
Eh, niambie.
Na shida.
Una shida? Shida gani?
Naomba nipeleke kwenu.
Nyumbani? Ah, muda huu aisee, mimi nakwambia hivi shemeji, Alfa hatuwezi kumpata saa hizi.
Mimi najua hutaki kwenda kwa sababu ya kazi yako. Unalipwa shilingi ngapi kwa siku?
Yaani hapa silipu kwa siku. Ila hii hapa nilichofanya nikiokota okota makopo nini nikijaza jaza kwenye roba langu humu, naenda kuuza utakuwa nimepata labda kilo 3 kilo 4, naenda kuuza napata buku jero, buku mbili, ndo maisha yangu, familia nini nyumbani naendelea. Si unajua maza mwenyewe ndo ananitegemea mimi. Dogo wangu na hamna kitu chochote. Ila sasa ndo natafuta, jana sijala, maza mwenyewe nyumbani huko hajala kitu chochote, ndasubiri saa hizi nitafute makopo nini nipeleke nikauze, maisha yaendelee.
Basi mimi nataka nifanye kitu.
Ne.
Alafu naomba unisaidie tu. Nakuomba. Kweli. Mimi kweli naomba nipeleke.
Ah, shemeji, sasa hizi jua hili hatuwezi kupata kabisa ni shemeji. Labda tuende muda mwingine. Hebu tupange basi muda mwingine. Na hakika kabisa ile muda wake ni saa 12 hivi nini fresh atakuwa ameshatimba nini maskani.
Oh.
Eh.
Kwa lini utanipeleka?
Hata leo jioni ni fresh.
Basi sawa.
Kwa hiyo vipi nikuachie?
Chukua tubaki nayo. Alafu baadaye tutakuja kunichukua. Nakuongeza nyingine.
Shemeji. Naye. Basi fresh dua.
Haya bye.
Hii ndio imenisave hii.
Haina shida, usijali.
Poa, usijali. Haya, poa. Oya bwana. Kitu mwanangu, sinajua mwanangu maisha haya. Ukiwa na mashevela nini fresh yake. Dua. Sasa usijali, leo mchana tunaona. Uhakika.
Mambo sana.
Poa poa.
ID yangu naona imetimia uongo.
Sema saizi. Sasa utasema mimi nakupiga piga sound sana.
Wewe naye umeshaanza za saizi ndio nini sasa?
Mpigie simu. Namba yake simu sunayo, mpigie. Afu loud speaker tusikie wote hapa. Shemeji hela ilinisave.
Wewe unapenda hela tu.
Shemeji.
Unapenda hela.
Ilinisave sana.
Mambo. Uko wapi? Ya, sasa nimekuuliza uko wapi, nijibu uko wapi? Mbona nijibu hivyo lakini wewe nijibu short short kama tujuane. Haya sawa.
Kibarua changu cha mimi na wewe kishaisha. Simeshampata? Malizana naye basi au vipi? Wangu namjua sana.
Mama, sina masiala siku ya leo, sina masiala hata kidogo. Nimekuja kudai kodi yangu. I can't believe.
Naomba tuvumilie kidogo, tutakupatia.
Yaani mama, unaniambiaje mimi nikuvumilie na kudai kodi huu mwezi wa sita, unaniambia nikuvumilie? Unataka utimie mwaka mzima? Mama, nikuvumilie mimi mtoto wa Belita, mtoto wa Kingoni, nimejenga hii nyumba hii, unaona hii nyumba hii. Handsome boy mimi nimejenga. Hauwezi ukajua nimefanya mishe gani mpaka nimejenga hii nyumba. Mama, leo nikuvumilie mimi? Ha, siwezi. Siwezi mamangu. Yaani I can't believe hiyo, siwezi kukuvumilia. Wapangaji humu ndani, nisipoikuta kodi yangu leo, mnahama humu ndani, mnahama humu ndani, mnahama. Sikuwajengea nyumba mimi.
Mimi sio ndugu, sio ukoo, sio ndugu zangu, sijawaleta ongoni waje wakae kwenye nyumba hii. Wewe tumetoka huko ulikotoka, nimekupangisha. Mtu mwema mimi, nimewajengea nyumba, nimekupangisha. Mwezi wa sita haujanipa kodi yangu. Haujanipa kodi yangu. Mama, humu ndani nazunguka zunguka, naenda hivi. Naenda hivi, nitarudi. Nikirudi nahitaji kodi yangu. Nisipoikuta mnahama humu ndani wote. Wote mnahama. Niambie, unanipa lini kodi yangu?